Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Naamini universe, naamini Mungu yuko ndani yangu, Mungu yuko ndani yako. Amini katika dini yako yoyote. Uwe Mkristo, amini katika dini yako. Uwe Muislamu, amini katika dini yako. Amini uwe mpagani, amini. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu. Mimi ni Mkristo. Kuna kitabu kimoja kinasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka, ukahamie huku, ukatupwe baharini. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unakuwa naamini kwamba nitapata hiki, halafu unatarajia kukipata muda wowote na wakati wowote, haijalishi kitachelewa kwa muda gani. Katika channel hii, mpendwa mtazamaji, tunasumia vitu vya asili, lakini vitu vinavyopatikana sokoni, tiba mbadala, vitu ambavyo utaenda sokoni, vitu ambavyo ni rahisi kuvipata katika mazingira unayoishi. Na pia tunasali, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali kwa mtu ambaye unajua ni mgonjwa, ana matatizo ya afya. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumfahamu mume au mke atakayekuoa au utakayemuoa. Unakuwa wakati mwingine una wachumba wengi lakini hujui. Hapa sizungumzii watu ambao kwenye ndoa, nazungumzia watu ambao hawajaoa ama kuolewa. Unakuwa na mtu ambaye labda una wachumba zaidi ya mmoja, unajiuliza nioe yupi niache yupi? Wote wana vigezo vinavyolingana, wote yaani unatamani uwe na yupi. Sasa mtu sahihi kwako ambaye utaishi naye na utadumu naye, utatakiwa utafute jani la kivumbasi, ama kwa Kiingereza wanaita scent leaves, kwa ambao mtakuwa mfahamu mti huu. Kivumbasi ni majani yanaota barabarani tu, popote pale, iwe mtaani iwe wapi, lakini yanaota sehemu ambazo hazilimwi mara kwa mara, yaani watu hawapitishi majembe pale. Yanaota majani haya yanaitwa kivumbasi. Ni majani mazuri sana kwa ajili ya mvuto na kuondoa mikosi. Unga wake naona wengi wanauza. Kina madawa ya tiba za asili, unga wa kivumbasi upo. Lakini leo nitazungumzia mti, jani lake ambalo liko hai. Haya yako mengi sana, yako popote. Ngoja nionyeshe. Sijawasha taa ya kamera, lakini nadhani kivumbasi kila mtu anajua. Sasa utachukua majani manne. Majani sio maua. Haya majani yake manne. Utachukua majani manne usiku kabla ya kulala. Majani unakata namna hii. Kama jani, ngoja ni hapa hivi, unakata jani hili moja, yawe manne. Utayapulizia pumzi ya uhai. Utasema, ewe jani, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya ulimwengu, nionyeshe nitaolewa na nani, nitamuoa nani, labda katika hawa wanaume ndio nao au wanawake au wachumba hawa nilionao, nani ni mchumba sahihi kwangu, nani atanipenda maisha yangu yote, nani atanipa paradiso hapa duniani. Utachukua majani haya manne ya kivumbasi, weka chini ya mto unaolalia. Hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote. Mara nyingi nafundisha sana, ndoto mbaya kila kitu wakati mwingine ni kwa sababu ya vitu vinavyokaa chini ya uvungu wa kitanda. Kwa hiyo hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote. Mwingine anakwambia anaweka godoro chini, wewe weka chini ya mto unaolalia. Utaota kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Omba Mwenyezi Mungu, nionyeshe nani mme wangu sahihi, nani mke wangu sahihi, nani atakuwa atanipa paradiso hapa duniani. Utalalia hayo majani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, usipoota rudia tena majani mengine mapya. Mara nyingi yananyauka ndani ya siku mbili au tatu, inanyauka, inakuwa haina kazi tena. Lakini naamini kwa nguvu za ulimwengu, kama mwili wako uko safi na chini ya uvungu hakuna kitu, basi utamuota mtu sahihi. Na utakayemuota hakikisha unamuoa huyo au unaolewa na huyo. Huyo ndio atakupa paradiso yako hapa duniani. Unajua sisi kuna msemo mmoja unasema, bora uchomwe mshale kuliko kuchomwa na ndoa mbaya. Kwa sababu ndoa mbaya utaishi kama jehanamu maisha yako yote mpaka siku ya kufa. Hautakuwa na amani hapa duniani. Au bora wanasema kosokoso mshale mnyama, mnyama, lakini usije ukakosea kuoa ama kuolewa. Ndoa ndio inaweza kukumaliza ama ndoa inaweza kukuinua. Ndoa inaweza kukufilisi ama ndoa inaweza kukutajirisha. Kwa hiyo usikosee kwenye kuoa au kuolewa. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia majani ya mti wa kivumbasi, Scent Leaves, kwa ajili ya kumjua mtu sahihi. Scent Leaves unaweza ukazipata pia kwa watu wanaolima bustani, lakini majani ambayo yanaota popote. Huwa yana harufu fulani kali sana, na katika makampuni makubwa ya dawa za mbu wanayatumia sana kutengenezea dawa za mbu. Makampuni makubwa ya Ulaya majani yake haya wanatumia sana kutengeneza dawa za mbu. Ukipaka ile dawa ya mbu inakuwa na harufu fulani kali, hakuna mdudu yoyote atakugusa. Sasa majani yake yanaitwa kivumbasi, yako mengi sana, mengi sana, na yanaota ovyo sehemu pembeni ya barabara ama sehemu ambazo hawalimi kabisa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila kitu. Ninatibu matatizo yote ya uzazi, uvimbe wa kizazi, fibroids, UTI sugu, PID sugu, matatizo yote ya mfumo wa kizazi, matatizo yote ya ugonjwa wa tezi dume, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, na kutibu unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha presha, dawa kwa ajili ya kushusha sukari, dawa kwa ajili moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, madhara yote yanayosababishwa na presha pamoja na kisukari, stroke, kiharusi, tunakutibu kwa muda wa miezi 2, unapona kabisa na utarudia kawaida. Na tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho, allergy ya macho, macho yanayowasha, presha ya macho wahi kabla macho hayajapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, meno yanayooza, fangasi za meno, magonjwa yote ya kinywa, na kutibu kwa wiki moja unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, kikohozi na mafua sugu, tonsils, matezi ya kooni pamoja na kirimi. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Na kwa wale ambao hawapendi unene, sasa hivi nimetengeneza dawa ambayo inapunguza kilo 5 ndani ya siku 10. Unapungua kilo 5. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa kazi. Una biashara unaona haitoki, umeshatumia kila aina, wateja hakuna. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi aliyekuacha wakati bado unampenda. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Na natoa ushauri, unalipia fedha kidogo kwa ajili ya ushauri. Labda kama unataka kutibiwa, hapo ndio hautalipia hela ya ushauri. Lakini ushauri kama remedy ninazofundisha YouTube, kama hizi za kutumia nguvu za ulimwengu, hizo utalipia kidogo fedha kwa ajili ya ushauri. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukute haipatikani hizo, inakuwa iko busy sana, ama wakati mwingine tuna changamoto za umeme, umeme ni wa mgao, basi unatuma message nitazijibu. Ama ukinitafuta sana unakuta simu iko busy sana, wewe nitumie message tu nitakupigia. Na ninatuma dawa kokote duniani. Nje ya Afrika natuma kwa DHL. Niko nchini Tanzania, nchi za karibu na Tanzania ninatuma kwa mabasi. Mara nyingi natumia Kampala Uganda ama Dar es Salaam. Kuna mabasi yanayoenda nchi mbalimbali kwa hiyo ambao utahitaji matibabu ya dawa. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.